Okay, kabla ya yote tuna vitabu vyetu hapa. Cha kwanza Sunrise Ujasiriamali Unalipa kinauzwa shilingi 6,000. Kuna hicho cha Smooth Juice Milkshake Ice Cream, hicho kinauzwa shilingi 5,000. Pia kuna hicho cha mwisho Mapishi and Bites, humo tumezungumzia kwa ukubwa zaidi jinsi ya kutengeneza keki, ubuyu, vitu mbalimbali vinavyohusu mapishi. Kama utapenda utatucheki, tutakutumia kwa soft copy kwa email au WhatsApp. Asante, twende kwenye somo la leo.
Okay, majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Siku zote huwa nasema kwamba uvivu, usingizi, kukata tamaa ni moja ya mbolea mzuri sana za umaskini. Yaani kwamba ukiwa na ndoto lazima ikunyime usingizi, lazima upange mikakati ya uweze kuitimiza hiyo ndoto yako. Yaani lazima ikunyime usingizi, vitu gani utavifanya ili uweze kutimiza hiyo ndoto yako. Kwa hiyo lazima upambane. Acha kulala sana. Pangilia mipango yako ili uweze kutimiza ndoto zako. Leo nimekuletea tena utengenezaji wa sabuni ya maji ambazo ni fursa kwa vijana ambao wanaweza kuifanya kwa ukubwa zaidi na kwa hali ya ukubwa zaidi na ikaweza kukuingizia kipato. Sera yetu inasema kwamba take the common things and make it special. Chukua vitu vya kawaida vifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Husika nami mwanzo mpaka mwisho. Asante. Okay, sasa katika utengenezaji wa sabuni ya maji kuna kemikali kadhaa ambazo nilishawahi kuzifundisha, ila leo naenda tena kukuelezea, kurudia tena kukuelezea kemikali gani ambazo zinatumika. Nitaenda kuongelea kemikali moja hadi nyingine. Kemikali ya kwanza hii hapa inaitwa sulfonic acid. Kazi ya sulfonic acid ni kutakatisha. Kuna kemikali ya pili hii hapa inaitwa siles au ungaloli. Kazi ya siles ni kuongeza povu. Kitu kingine ni hii hapa inaitwa soda ash. Soda ash. Kazi ya soda ash pia hii kuongeza, hii kuumua sabuni na kuizuia sulfonic acid isichubue. Kuna kitu kingine hiki hapa kinaitwa CMC. Kazi ya CMC ni kuongeza uzito. Labda tunaweza kuona kitu kigeni, CMC inafanya kazi ya kuongeza uzito kama ilivyo Tigina na kama ilivyo Alkatu. Ukikosa CMC unaweza kutumia Alkatu au Tigina. Na kitu kingine ni hii hapa, ipo hapa ilishatumika, inaitwa glycerin. Kazi ya glycerin ni kulainisha sabuni yako. Mfuliaji au mtumiaji wa sabuni yako mikono yake isikakamae. Pia tuna kitu kingine hii hapa inaitwa perfume. Leo nimetumia jasmine rose, perfume aina ya jasmine. Leo sijatumia rose kama vile ambavyo huwa naisema kwamba napenda sana nitumie perfume ya rose au strawberry. Pia tuna rangi hii hapa, rangi yangu ya blue ambayo tunakwenda kuitumia katika utengenezaji wa sabuni yetu. Pia nina maji lita kadhaa ambazo nimeshaweka kwenye description kama haya hapo, mengine umeona yapo kwenye dumu hapa. Na pia napenda kuwaambia kwamba kama sabuni yako unaweza kukuta mambo yafuatayo: sabuni kujikata chini inakuwa nyeupe, sabuni kuwa nyepesi haiwi nzito, na matatizo yote ambayo yanatokea kwenye sabuni. Usisahau kunifuata WhatsApp, namba ipo kwenye hapo description, alafu utanifuata WhatsApp nitakuelekeza hivyo. Na pia kama unahitaji kitabu chetu tunakiuza shilingi 6,000, namba ipo hapo kwenye description, utatucheki WhatsApp, tutakutumia hicho kitabu, ni soft copy. Sasa tumeshaona kazi ya perfume, kazi ya rangi pia ni kubadilisha muonekano. Sio lazima sabuni yako iwe na muonekano mmoja wa blue tu, hapana. Unaweza usiweke rangi ikawa haina rangi, ikawa safi tu. Pia unaweza kuweka rangi ya kijani vyovyote, ila kuna mazingira ukiweka rangi ya kijani wanajua ni dawa ya chooni, sio sabuni ya maji ya kawaida. Kwa hiyo inategemea na mazingira. Kuna mazingira ukiweka rangi ya njano wanajua hiyo ni sabuni ya kunawia. Kwa hiyo sasa tunaenda kuangalia kitu kingine. Hii hapa inaitwa Nelson, ni chumvi. Mimi napenda sana nitumie hizi chumvi kuliko hata zile chumvi zingine. Kwa hiyo mimi napenda sana kutumia chumvi ya mawe. Hii nimenunua kwa vile mazingira hayaniruhusu kupata chumvi ya mawe kwa hapa nilipo. Kazi ya chumvi nina kazi mbili. Kazi ya chumvi mojawapo ni kuongeza uzito wa sabuni yako. Pili, kazi ya chumvi pia ni kuifanya sabuni ikae muda mrefu. Ila kama unataka ikae muda mrefu sana, unaweza kuweka ethanol, inaweza ikasaidia sabuni yako ikae muda mrefu, ila usiweke formalin kwa sababu formalin imezuiliwa na mkemia mkuu. Husika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama utapenda video zetu usisahau kusubscribe. Asante. Okay, sasa tuna vyombo vyetu, tuna hiki hapa kwa ajili ya chumvi. Utadilute chumvi yako humu, utaipasulia humu, utaweka kiasi, umeona? Halafu tuna soda ash. Hii ni soda ash yetu, tutaiweka humu. Huwa napenda ni dilute pembeni. Tuna soda ash, alafu pia tuna hii hapa ni CMC.
Yetu utatia humu. Kisha maliza una dilute na maji, unatia maji kidogo. Huwa napenda kutumia, inakuwa rahisi, hautumii muda mrefu. Ukisha maliza unaanza kukoroga. Unakoroga vizuri kwa utaratibu kabisa. Kisha maliza unakoroga. Hii ni CMC. Vizuri zaidi unailaza kwenye maji. Umeona hapa kama inagandana gandana fulani hivi. Kwa hiyo mzuri unailaza kwenye maji ndio inakuwa vizuri zaidi. Nitaikoroga hii tayari. Tukishamaliza hapa unakwenda kwenye process inayofuata au hatua inayofuata. Step ya kwanza utatia sulfonic yako acid kwenye ndoo. Kuna watu wanaanza na slesi, mimi siipendelee kuanza na slesi. Utatia. Tuna vitabu vya aina nyingi, tuna Sunrise Ujasiriamali Unalipa kina masomo 60. Tuna kitabu cha Juice Ice Cream Bite, Juice and Ice Cream, na tuna kitabu cha mapishi na bites. Kuna aina za mapishi mbalimbali, keki, fondant za aina mbalimbali humo. Lengo langu mimi kuwaletea video mbalimbali za ujasiriamali, vijana, watu watumie bando lao kwa ajili ya kujifunza vitu mbalimbali. Natia silesi yako vizuri. Ukishamaliza unaanza kukoroga. Nakoroga. Unakoroga, ukishamaliza hapa na huwa tunakoroga kuelekea upande mmoja. Ukishamaliza unaweka soda ash. Hii ni soda ash yetu. Unaiweka. Kwa vile mimi unaona ina takataka, nilizuia hii sabuni yetu isije ikatoka na hivi vitakataka. Hii ni CMC tunaitia. Shatia hivi. Nakoroga mpaka unaona inabadilika kabisa humu ndani. Hiyo ndo sabuni yetu inavyotengenezwa. Usiamini kila kitu hakiwezekani. Wengine wewe mwenyewe jinsi gani unaamini. Okay. Hapo unakoroga, ukishamaliza unaanza kuweka maji yako. Tunaweka maji yetu kama hivyo unavyoona. Haya. Ukishaweka maji unaendelea kukoroga. Unakoroga vizuri ili huu urojo wote uweze kuchanganyika.
Kukoroga, unajitahidi kukoroga kwa muda mrefu kidogo ili iweze kuchanganyika vizuri. Narudia tena, kama sabuni yako itakuwa na shida inajikata, inavyoendelea kujikata, chini weupe juu sabuni inakuwa nyepesi, au wateja wako wanakusumbua, ni cheki WhatsApp kwa namba ipo hapo inayotembea, au ni cheki kwenye description kuna link, utaibonyeza hiyo link itakupeleka moja kwa moja kwenye inbox yangu ya WhatsApp. Au kama unataka kujiunga na madarasa yetu ya WhatsApp, karibu, gharama zetu ni nafuu mno, utajifunza vitu mbalimbali. Na pia tuna namba za wauza malighafi sehemu mbalimbali Tanzania.
Yako ito inaisha
Hapa sabuni yetu tunaiona iko tayari kwa ajili ya kuungwa. Hii ndio sabuni tunaenda kuunga kwa kuweka glycerin, perfume na rangi.
bani kati ngumi
Tunaweka glycerin hii tayari mimi ilikuwa imeishia, kwa hiyo naimalizia kuiweka.
ananua ya baya
Hii perfume, no, hii ni rangi. Tauchanganya tena perfume hii. Kama una maoni yoyote dondosha hapo chini, kuna comment, utaandika maoni yoyote ambayo unataka au video gani unahitaji tukuwekea hapo kwenye channel yetu, tutaiweka. Huwa tunaishi kwa maoni. Popote penye shida unaweza kucomment hapo chini na sisi tutayafanyia kazi. Hii ni perfume niliyoiweka humu, hii ni perfume. Ukishamaliza hivi vitu unakoroga kwa pamoja. Unaona sasa hii sabuni inanukia fantastic. Vitu kama hivyo unaweza kutengeneza kwa ukubwa lita 80, lita 40, lita 100, ukauza, ukaweka lebo sabuni yako vizuri. Wengi wanajipatia kipato. Nakoroga mpaka hapo unavyoona imechanganyika vizuri, ili iweze kuchanganyika hiyo perfume, rangi na vitu vingine hivyo. Nakoroga hivyo. Hapo tayari imekamilika. Tunakwenda kuweka chumvi. Kati ya vitu ambavyo watu wengi wanakwama ni uwekaji wa chumvi. Niangalie jinsi ninavyoweka chumvi ili niweze kupima uzito. Hizi tunakwenda kuweka chumvi yetu. Usika mwanzo mpaka mwisho ujue jinsi gani tunaweka chumvi. Wengine wananiambia bwana, sabuni yangu nyepesi, kumbe muda mwingine anazidisha chumvi au unapunguza chumvi. Yaani chumvi ikizidi sana inakuwa sabuni yako nyepesi. Kwa hiyo mimi naenda hivi naweka hivi. Umeona kama humu ndo kuna chumvi yangu, natia kidogo. Umeona? Alafu koroga.
inakuwa nyepesi.
Natia kidogo, koroga. Nakoroga polepole isije sabuni yako ikamwagika. Kwa hapa unavotia kidogo unakoroga, maana yake unapima uzito unaohitaji. Hata huu bado kwangu haujanaia, ngoja kwanza nikoroge ili nijue mpaka mwisho kwamba kama inawezekana haijaingilia tu vizuri. Hivyo unakoroga. Hatutumii mashine, kwa hiyo lazima ukoroge kwa muda mrefu, usiwe mvivu kwenye ukorogaji. Ukiwa mvivu, sabuni yako pia inabebwa na siri kubwa ya kukoroga. Tumeona sabuni yetu hapa tayari imeshakamilika, ni mzito sana kama hii hapa. Kitachofuata hapa, utaifunika,
Wana.
unaifunika ili perfume isiruke. Tunafahamu perfume ipo kama kwenye hali fulani ya diffusion kwamba inaruka. Kwa hiyo unaifunika ili perfume isiruke. Baada ya muda fulani mpaka povu lako litaposhuka chini, utaiacha, yani utaiacha mpaka povu lako litaposhuka chini, utaanza kupeki, afu vile vifuniko ushaweka kwenye dumu, manake funga ili perfume yako isiruke. Huo ni utengenezaji wa sabuni ya maji kwa ajili ya kufulia. Unaweza kudekia chooni, sehemu mbalimbali, ni multipurpose. Husika nasi. Kama utapenda video hii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Kama una maoni, comment chini. Majina yangu yale yale, Fasadi Mohamed Saranga kutoka Sunrise. Ujasiriamali ni ajira. Believe on me. Respect.